John Wambua ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya mkewe Joyce Munanie alikiri makosa yake kwa court ambapo hakuachiliwa kwa sababu DCI waliomba court ruhusa wamzuilie kwa siku zingine 21 ndio wazidishe uchunguzi. Kumbuka Wambua alipatikana na DCI waliokuwa wakimalizia kazi yao ya patrol asubuhi na mapema, ambapo walikuwa suspicious kumuona Wambua na bag kubwa na pia wasiwasi aliokuwa nao. Walipokagua bag walipatana na vipande vipande vya mwili wa mwanadamu na ambaye ilikuja kufahamika ni mke wake anayejulikana kama Joyce mwenye umri wa miaka 19. However, kumekuwa na new twist baada ya wazazi wa Joyce kuchukua mwili na kumzika kisirisiri usiku saa 2. Pia imebainika kuwa Joyce alizaliwa mwaka wa 2009 na kwa hivyo alikuwa na miaka 16 pekee na sio miaka 19 iliposemekana awali. Wameshangaza watu pia zaidi ambapo wameomba mahakama iwakubalishe waifanye hii kesi ya mauaji kinyumbani, yaani waite wazee wa mtaa na wazee wa ukoo ndio wakubaliane venye watafanya na kupata mwafaka. Hili pia limewashangaza wengi considering mtoto wao aliuliwa kinyama. Ila tunajua hili si rahisi kwa sababu criminal cases huwa ni court ina deal nayo mpaka mwisho. Juu si rahisi mtu amecommit such an bad act anaweza achiliwa scot free. Kwa hivyo hilo hata kama wameomba sidhani watapewa ruhusa, ila itabidi tuzidi kungoja tuone the new development na venye kutakuwa after the DCI wamezidisha uchunguzi wao. Shukran sana na karibu tena. Asante.